Shangazi tena na MLALO tuitakayo. Tumekuwa ni watu wa kuzihaki hata kwa jambo linalohitaji umakini. Japo mtu akiongea ukweli anaweza akaonekana chawa ama hana anachojua. Tusidharauliane, ila tupo wote kwa ajili ya kujenga na si kubomoa. Kwa jina naitwa Fadhili Omari Dai. Sasa hivi MLALO ni miongoni mwa majimbo yanayoongeleka sana nchini kutokana na bidii za kiongozi Abdalla Shangazi, huku watu wake wakiwa na matamanio makubwa ya kuwa na maendeleo zaidi katika jimbo lao. Hadi sasa jimbo la MLALO linaongozwa na Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi kwa bidii na maarifa, maendeleo na mshikamano wa hali ya juu, huku akiwa na shauku kubwa ya kuendelea kuleta maendeleo zaidi na zaidi. Nyakati zote Shangazi amekuwa akipambana dhidi ya kuleta maendeleo katika jimbo la MLALO, na kila kiongozi akihamasisha ushirikiano kutoka kwa wananchi, akiamini ushirikiano wao utaweza kuchangiza maendeleo ya jimbo lao. Ila kwa muda wote huo wananchi baadhi wamekuwa wakidhihaki jitihada zinazofanywa na viongozi wao, huku akiamini katika watu wanaotamani kuvuruga tu amani. Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la kufanya dhihaka kwenye mitandao ya kijamii kuzihaki jitihada zinazofanywa na viongozi wa jimbo. Katika kukubaliana na changamoto mbalimbali zinazolikumba jimbo hilo, kuna kitu ambacho sio sawa kwenye mambo ambayo watu wanazungumza. Kimsingi ni yenye maslahi ya jimbo na watu wake. Watu wanapotosha kwamba hakuna maendeleo yoyote ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi. Je, mfumo huu wa dhihaka si mbinu mbadala unaotumika na maadui kuwadhoofisha viongozi na kuwakatisha tamaa katika malengo yao ya msingi ya kuleta maendeleo na kusimamia rasilimali za jimbo letu? Hivi unajisikiaje pale unapofanya jambo lako la msingi na wakatokea watu kukudhihaki? Najua majibu ya dhihaka pia hapa yatatoka, hayatakosekana, ila ukweli utabaki kuwa ukweli tu kwamba Shangazi amefanya mabadiliko makubwa katika jimbo la MLALO. Hilo utake ustake, hatuwezi kukulaumu wewe unayesema haujaona maendeleo yote yaliyofanywa katika jimbo. Ni kwamba tangia lini kipofu akaona jambo zaidi ya kuhisi tu au kuambiwa? Hapa hatumlaumu kipofu, lakini kipofu anahisi, ila wewe kipofu ambaye unaona kuna mambo hauyaoni, unaona tu jinga na vitu ambavyo havina msingi, ila upo kwa ajili ya kupotosha, na hiyo ndio huruka yako. Kwa hiyo ndugu zangu wana MLALO, kwa busara zaidi na heshima zenu na taazima zaidi niongezee hapo, naomba sana kuacha tabia ya kujikokea moto wenyewe, tukiamini tunawakomoa viongozi kwa kuvumisha taarifa za uongo, na tuache kufanya dhihaka kwa mambo yanayogusa maslahi mapana ya jimbo letu na watu wake kwa ujumla. Jimbo lenye nguvu hujengwa na wananchi wake na viongozi wazalendo. Kuna mahali nilisikia watu wanasema wanahitaji kiongozi bora kama Shangazi. Ndugu yangu, nakukumbusha tu kuwa kiheshimu sana ulichonacho, maana ni cha thamani mno. Siku kikipoteza utajua thamani yake. Usidanganywe wala usikubali kudanganyika. Usiwe kikwazo cha maendeleo kwenye jimbo lako. Unachokiona kwako hakina thamani, yupo mtu anatamani angekuwa nacho yeye. Da, asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Fadhili Omari Dai. Tuacheni kudhihaki, kwani hamtawahi kuniona tena.